Kwenda. Wakaenda wawili wakamsahau watatu kwamba ni Yesu. Wanatakiwa waende naye. Mimi nilipokwenda nilikwenda peke yangu, lakini tulikuwa wawili. Ndio maana nilifanikiwa. Niliwapa taarifa moja katikati hapa, lakini sikuimalizia, niliizungumza tu kisiasa. Kuna kipindi nilipita wakati mgumu sana. Na Mungu anapokuwa anakwenda kukuonesha vitu vikubwa lazima akupitishe kwenye wakati mgumu. Unaweza kuona sasa hizi unapita wakati mgumu ukaanza kumlaumu Mungu. Ukaona kama mbona Mungu ajibu maombi yangu? Hapana. Sasa tukapata kazi. Baba hapa kanisa limeomba, kanisa nafikiri nilikuja mara ya mwisho nikasema nimepata kazi kubwa sana. Lakini ile kazi tena ikaingia tena mchanga. Ikawa maneno maneno, ikawa fitina. Watu wakataka wanitoe kwa mbinu mbalimbali. Basi mipango yao ilikuwa inakamilika kesho yake asubuhi. Mimi baada ya kupigiwa simu saa 9 usiku na watu wangu walioko pale ndani mgodini, basi mimi nikampigia simu baba. Sababu na mimi nina sehemu ya kujidaia sasa hivi. Kwamba nikikwama tunajua kumpigia simu fulani. Nikampigia simu baba saa 9 usiku. Basi baba akaomba usiku ule. Baba unakumbuka? Lakini baba akiwa anaomba mimi nikasinzia. Sijui alimaliza mwenyewe, anajua alivyomaliza, mimi sikumbuki. Asubuhi yule mtu ambaye alikuwa anakwenda kutoa ushahidi, kikao kinamsubiri cha wazungu, naye ni mzungu. Sasa nikasema nimekwisha. Asubuhi nikampigia baba. Baba akasema tumwachie Mungu afanye kazi yake. Lakini nikasema huyu Mungu kweli tumefikia hatua ya mwisho, Mungu hapa atasaidia nini hapa? Basi yule bwana akaenda. Sasa kabla yule bwana hajaenda kwenye kikao, akasema ngoja niende nikaoge kwanza, alafu niende kwenye kikao kutoa ushahidi ambao mimi unaniondoa. Sijui kama mnanielewa. Yule bwana akaingia bafuni kuoga. Hatujui nini kilitokea, lakini baada ya muda wenzie kwenye kikao wakiwa wanamsubiri, walimkuta amevunjika taya. Yaani pale alipokuwa anakwenda kuongelea ndio Mungu alipiga pale pale. Sasa nikasema sasa haya mambo tena ya kuvunjika taya, sasa mbona Mungu sasa naye anazidi? Basi yule bwana wakakodi ndege wakampeleka Afrika Kusini, lakini kwa bahati mbaya alikufa. Kwa bahati mbaya alikufa. Ni ushuhuda ambao mimi nimeona kwa macho. Ni ushuhuda ambao mimi nimeona kwa macho yanayotokea. Kuna jambo jingine lilikuwa ni gumu sana. Mimi imani yangu kuna kipindi inakwenda pamoja na muamini Mungu, unajua na mimi ni binadamu pia. Kuna kipindi na mimi kidogo natetemeka kidogo tena kidogo, lakini tena namrudia baba maneno anayoniambia kingine nakuwa simuelewi. Nimepangwa mimi kufukuzwa sehemu nyingine kwenye kazi zangu kule. Na kikao cha mwisho tayari na meneja amesaini barua kwamba kikao kinakaa saa 8 waweze kunitoa. Mtumishi Peter akaniambia akajifungie chumbani tuombe. Lakini nikasema baba, mbona nani anipotezea muda? Sasa ndio tuende tukaombe, hatua barua ishasainiwa ya kunitoa mimi. Sasa kuna Mungu anaweza kufanya nini hapa? Lakini kama sasa kwa sababu na mimi basi ni binadamu, ngoja nimsikilize mtumishi, pengine anajua anachokifanya. Mimi nikaenda ndani ofisini, nikatoa watu wote ofisini, nikabaki peke yangu. Mtumishi akaomba. Aliomba takribani dakika 40. Wakati wanafanya kikao kule, mtumishi akiendelea kuomba. Baada ya kikao kile, aliyenipigia simu mtu wa kwanza akaniambia kama ni mganga basi usimwache. Nikamwambia mganga eh. Akasema kwa nini? Akasema tumeona maajabu kwenye hichi kikao. Kimekuwaje? Akasema bana, aliye saini ile barua ndio kabadilisha maamuzi. Afu akaanza kutuhoji na sisi ambao tupo kwenye kikao kwamba kwa nini nimekuja kumshtaki mtu huyu? Sasa tukauliza, yeye ndio kasaini barua na yeye ndio kakushtaki. Anatuuliza sisi kwa nini tumemshtaki mtu huyu? Basi kwa sababu ni mkuu, tukakosa jibu, tukasema basi tuone maamuzi yake. Akasema basi mtu huyu asamehewe. Mtu huyu asamehewe. Na katika mazungumzo yangu ya kwanza ambapo nilikuwa nikielezea nikiwa hospitali, baada ya kutoka hospitali kidogo niliumia kwa sababu maumivu niliyokuwa nayo hospitali ni makubwa sana. Nafikiri baba nilisema kwamba nilimuuliza sasa Mungu, ina maana kulikuwa hakuna namna nyingine ya kunionyesha nijenge kanisa, ni namna hii ya kuniumiza maumivu haya? Lakini baba nilitubu, sababu Mungu njia zake hazichunguziki. Anafanya kwa namna anavyoona yeye inawezekana. Lakini ndugu zangu, ndio maana ninasema kwamba sadaka ina nguvu. Sadaka ina nguvu. Mimi nimejitolea kwa hichi Mwenyezi Mungu alichonijalia. Sasa hivi nahudumia watoto 700.
Watoto 700. Lakini kwa namna Mungu anavyonijalia naona bado haitoshi. Mimi binafsi baba nasema bado haitoshi. Haitoshi. Sababu Mungu kila siku, baba, juzi tumekuwa kwenye mapambano ya hizi kazi, na sasa hivi imani yangu nimejengeka kwamba kila kinachotokea mimi kwangu sasa hivi inakuwa sio tatizo. Ni namna Mungu ambavyo anataka nikuze kiimani kutoka hatua moja kwenda hatua nyingine. Na sijawahi yote yanayotokea kama sio kuteteleka, basi hakuna jambo baya limeshanipata mpaka leo baba. Na baba, nilitamka kwenye kanisa hili, nilisema sasa hivi mimi najenga kanisa, kanisa ambalo litakuwa bora, watumishi na waumini wataabudu humo kwenye kanisa ambalo ni bora. Pengine wanapita watu wanawacheka mkiwa humo ndani. Sasa hizi ni jua kali, joto, lakini watu wanacheka, lakini kuna siku watu watawatamani. Na sio muda mrefu. Baba, kama ambavyo nimekuwa nikiahidi sehemu mbalimbali ninapokuwa nasaidia watoto, kuna kauli moja huwa naiongea kwamba nataka siku moja watu watamani kuwa yatima. Mimi binafsi sijui kama mnanielewa hiyo kauli. Yaani namna watoto yatima wanavyoishi maisha mazuri, kuna mtu mwingine naye atamani kuwa yatima naye akaishi maisha mazuri haya wanaopitia wale watoto. Sababu watoto wanaishi maisha magumu. Maisha magumu. Kina mama wanapata nguvu ya kutupa watoto wakiwa na mwaka mmoja, wakiwa na miezi miwili. Baba, tumekuwa tukiwahudumia hao. Na mimi jamani natamka hapa, ninavyohudumia wale watoto sio kwamba pengine wanakuwa tofauti na watoto wangu. Watoto wangu wanavyoishi ndivyo wanavyoishi wale watoto. Kwa ndugu zangu, nataka tu niwaeleze kiimani. Sijafika hatua ambayo naweza kusema nina imani ambayo ninayoifikiria, lakini kiimani mimi nimeamua kumtumikia Mungu. Na toka nilivyoamua kumtumikia Mungu kwa moyo wangu, Mungu ndio siku alibadilisha maisha yangu kuanzia siku hiyo. Nilikuwa namwambia mchungaji Peter kwamba nina mpango wa kununua ndege mwakani. Sasa hili neno linaweza likawa gumu sana baba kwenye mioyo ya watu kwamba kwa nini? Yaani anapata wapi hela za kununua ndege? Kila kitu kiko kwa Mungu. Kila kitu. Mimi nilikuwa zamani mlevi. Mimi nilikuwa, ndio maana nasema namjua shetani. Kwa sababu kama kuna mtu alikunywa pombe humu, basi huyo basi ni mwanafunzi. Mimi ndio nilikuwa nakunywa pombe. Kwa sababu nilikuwa nakunywa pombe kuanzia sasa hivi asubuhi, alafu nalala kule kule baa, na asubuhi tena inanikutia pale pale. Umeona? Na mswaki sipigi, alafu naendelea tena mpaka na wale wa jioni wanakuja na wenyewe wananikuta. Kwa hiyo mimi najua mengi kuhusu shetani. Shetani mimi namjua vizuri sana. Shetani ni mjinga sana, shetani hana akili. Kazi yake ni kulagalagai na kurubuni watu. Mimi nimeamua kumtumikia Mungu kama ninavyosema. Na baba, kwa Mungu ndio kuna kila kitu. Mimi baba, siku ambapo niliacha kunywa pombe, Mungu naye anafanya makusudi yake. Nilimsikia tu mke wangu usiku aliamka saa 8 akaanza kuomba. Sasa akaanza kuniombea mimi kuhusu pombe. Ananishtaki kwa Mungu. Sasa nikasema hivi, huyu mke wangu sawa, umenishtaki sikatai. Lakini ina maana kwani hamna ngazi za chini huku? Uanzie basi hata kwa balozi, alafu uende kwa mwenyekiti, kwa viongozi wa dini, wachungaji wapo, wazazi wapo, lakini kaamua kwenda kwa Mungu moja kwa moja. Na maneno alikuwa anatamka ni magumu. Ujue baba, mtu anapokuwa anatamka anamshtaki, ujue unapomshtaki mtu mwingine unamsingizia ili kwamba aonekane mbaya zaidi. Sasa baba, nikasema mimi kuanzia leo nimeacha, kwa sababu alipokwenda kushtaki ni pagumu. Lakini naye nilimwambia sasa, mke wangu umekosa pa kwenda kushtaki, unakwenda moja kwa moja kwa Mungu. Akasema huko ndio ukomeshwe kwa sababu unajifanya mjanja. Basi nikasema na mimi nimeacha kuanzia leo. Pombe sinywi. Kwa hiyo ndugu zangu, nataka niwaambie ukweli kanisa kwamba ukiamua kumtumikia Mungu kila kitu ni rahisi. Ukiamua kumtumikia Mungu, nyinyi wote humu ni matajiri. Kwa sababu mimi baba ni mtu nilipokata shauri kwamba sasa hivi nafanya kazi ya Mungu. Na ndio maana nimekuwa nikisema sana, mimi Mungu anachonipa chote sio cha kwangu. Mimi ni wakala tu. Natakiwa kuna sehemu nikipeleke. Kwa hiyo ndugu zangu, nataka niwasihi muendelee kutuombea kwa malengo yetu Na namna ambavyo tumepanga pengine labda mwaka mpya wa mwaka huu labda tusali kwenye kanisa letu kwa namna itakavyokuwa. Na pia lengo kubwa pia lililoleta baba hapa leo ni kuja kulishukuru kanisa. Ndio maana baba hata naweza kukupigia simu. Maombi yenu yanafanya kazi. Na maombi yenu kwa kweli, nataka niwaambie ukweli, ninamuona Mungu. Ninamuona Mungu kwa macho. Mnaweza mkaa mnaomba mnasema mbona matokeo hatuyaoni? Mbona matokeo hatuyaoni? Mbona huyu mtu asemi? Unajua baba, unapokuwa watu wengi wanapokuwa na shida wanasema, wanapofanikiwa wanakimbia. Lakini mimi mnaponiombea baba, nikifanikiwa narudi. Na nimekuwa nikija mara kwa mara kuja kuwashukuru kama kanisa. Naombeni muendelee kuniombea sana. Hata Mungu kama kuna mitihani ambayo ananipa ili kuendelea kumjua zaidi, basi Mungu apunguze kidogo. Kwa sababu kuna namna unafikia hatua mpaka una mimi siku hizi ndugu zangu natoa machozi asubuhi, napiga magoti mchana na jioni, namlilia Mungu. Mimi zamani nilikuwa nikiona watu wanalia kanisani, nilikuwa nasema kuna watu hawana kazi kabisa. Sasa kwanza nikauliza machozi yao yanatoka wapi? Yaani mpaka unalia kanisani machozi au wanajifinya au wanajipiga hata nani kichwani hao. Mbona unaliaje, machozi yanatoka wapi? Lakini leo nimejua machozi yanatoka wapi. Kwa kweli Mungu ananibariki na baraka zangu hizi nina hakika mimi kanisa nililolichagua ni hili. Sasa jamani, kwa akili tu ya kibinadamu ambayo Mungu ametupa tumezaliwa nayo, mimi huku ningepajuaje? Yaani unatoka Mwanza, sijui Shinyanga, sijui Mabuki mpaka Kahama. Alafu Kahama yenyewe bado ingekuwa barabarani kule. Tungesema labda pengine labda nilipita nikaona Kahama ndani huko. Mimi huku ningepajuaje ndugu zangu? Sasa muone namna gani Mungu anafanya kazi yake. Ni namna gani Mungu kila kitu baba kipo kwa Mungu. Mungu, njia zote za mafanikio ziko kwa Mungu. Kila kitu kiko kwa Mungu. Kwa ndugu zangu, nakuja tena mara nyingine, nataka niwashukuru sana. Kama mlikuwa mnaomba basi nusu saa, basi ongezeni masaa mawili. Kwa sababu mimi ni mwenzenu, mnavyoniombea tunakwenda tunafanikiwa wote. Kuna siku kina mama humu watapata kazi, kuna siku kina baba humu watapata kazi. Sasa na nyinyi mnapokuwa hivi, maana yake maombi yenu kuna siku Mungu atayajibu kwa namna ambavyo anaona yeye ni sahihi. Kwa ndugu zangu, naomba mniombee sana. Mimi baba, siku hizi kwenye ndege mpaka wananijua mpaka jina. Yaani siku hizi nikifika hata pale wale ma air hostess, kwa sababu nasafiri kila siku. Yaani kitu ambacho kwa ni kigumu baba kupanda ndege kwenda sijui wapi, kwenda sijui Australia, kwenda wapi. Sasa hivi mimi kule ni kama nyumbani. Lakini baba, yote hayo ni Mungu anatuonesha. Na kuna siku nilikuwa namwambia baba, mimi maisha yangu nimeishi ni yatima. Sababu wazazi wangu walikufa zamani. Mimi naweza nikasema tu baba, sijui kama nitakuwa nimekosea na mkosea Mungu. Mimi nimejilea mwenyewe. Mimi binafsi nimejilea mwenyewe. Wazazi wangu walipofariki nikaanza kuishi maisha magumu sana. Bibi yangu ambaye alikuwa ni mzee, yeye alikuwa anauza miguu ya ng'ombe. Sijui miguu kama mnafahamu makongoro, wanasema makongoro. Na bibi yangu ndio alikuwa anauza makongoro. Lakini nimeishi maisha magumu sana. Lakini kumbe leo nilikuwa sijui kwa nini Mungu alinipitisha kule. Mungu nisingepita kule baba, nisingekuwa na imani hii. Hii imani isingekuwepo. Kwa hiyo Mungu alinipitisha. Kwa hiyo unaweza kuona unapata shida leo, ukaona kwamba pengine unaumia. Au kina mama, kina baba, mkaona umri wako umekwenda, pengine Mungu hawezi kutenda jambo. Mungu ana maono makubwa sana. Mungu anaweza kutenda jambo kwa mwanao. Leo umeteseka. Baba, nakumbuka tulikwenda Kigoma kwa mchungaji Kilibwa. Nafikiri kuna watu walimuona Kilibwa hapa, askofu. Tulikwenda pale kwa mzee Kilibwa kumsalimia nyumbani kwake. Sasa tuliokuwa nao kwenye gari na baba akiwepo. Baba ulikuwepo? Tumetoka kwenye kanisa la mzee Kilibwa tunarudi nyumbani, lakini mzee akasema jamani, kuna shangazi yangu ni mgonjwa sana yuko hapo, twende tukamuone. Lakini waliomo kwenye gari wakasema kuna mvua, tusiende kumuona huyu mama. Basi mimi nikasema kwani mvua tukamuone huyu mama? Tukaenda tukamuona huyu mama. Anasema ameumia, ameugua miaka mingi na alikuwa amelala miaka mingi bila kuinuka akiwa anapata huduma pale. Lakini yule mama maisha yake yalikuwa ni magumu, chakula kilikuwa cha shida, hajui anakula nini.
Nafikiri baba, tuliofika pale hakuna mtu ambaye hakutoa machozi kumuona yule mama. Na tulikwenda pale kwa makusudi, Mungu alitupeleka kwa sababu hakuna mtu alikuwa na mpango wa kwenda kumuona yule mama. Basi mimi nikamwambia yule mama, njaa yako na matatizo yako yameishia leo. Sasa pale mimi nilijifunza sana baba. Unaweza ukamwomba Mungu kwa muda mrefu, lakini Mungu anajibu kwa wakati anapoona ni sahihi na anajibu kwa namna yake. Kwani mimi Kigoma kilinipeleka nini? Alafu bora ingekuwa Kigoma mjini kama ninavyosema, ni Kigoma panaitwa Kagina. Ni Kagina unapita Mwandiga, unakwenda ndani kabisa kule. Unaona Mungu namna ambavyo Mungu anafanya kazi. Kwa hiyo ndugu zangu, mimi nikisema nielezee yote hapa ndani ya kanisa hili leo tutamaliza jioni. Na sasa hivi mimi Mungu akifanya kitu naona Mungu kafanya. Na tunapotoa sadaka tatizo huwa ni kubwa, ni moja tu, kwamba tunatoa hela leo labda namtolea Mungu, hiyo sadaka inarudije? Hapo ndio panakuwa pagumu, kwamba leo namtolea Mungu, alafu mimi napata nini? Unajua kama wafanyabiashara wamezoea akitoa shilingi 5000 anapata 7000. Sasa Mungu analipaje? Panakuwa ni pagumu sana baba hapo. Hiyo sayansi ni ngumu. Kwamba natoa sadaka leo inarudije? Sawa, Mungu atanibariki, lakini inarudije? Mbona mimi sijawahi kuona? Lakini ndugu zangu, ukimwamini Mungu anakuonesha, anajibu, anarudisha sadaka namna gani. Kuna siku nilikuwa nahangaika, nafikiri hapa kanisa nilikuja nikaelezea. Nilikuwa nahangaika na magari, haya magari yangu ya kazini kule mgodini. Nimehangaika huku na huku na huku, basi baba akasema tufanye maombi. Alipofanya maombi siku hiyo, kesho yake nikapata magari 5. Tukafanya maombi tena mnada wa UN kule nikapata magari 6. Sasa unaona Mungu anapofanya kazi baba. Kwa hiyo ndugu zangu, mimi nataka ni declare, maana yake natangaza kwamba imani yangu bado iko pale pale. Na hata kama hamnioni kuja kanisani humu, lakini mtambue yule ambaye anakuja humu na ambaye anajenga kanisa lenu, imani yake bado iko pale pale. Siku moja tuko pale kwenye kanisa, baba nikamwona anasema sana maneno, maana kupunguza gharama, sio kufanya hivi. Nikamwambia baba, ujue mimi utaniingiza kwenye matatizo. Mimi bana Mungu sasa hivi mimi namuogopa mno. Nisije nikapata matatizo. Kama wengine baba wanavunjika taya, alafu mimi unataka nivunjike taya. Nikamwambia bana baba, hapana. Mimi mambo ya kukwepa gharama kwa Mungu a. Nikamwambia baba, hili kanisa haijalishi hata kama tukijenga kanisa hili tungejenga makanisa mengine 10. Kwa sababu baba, gharama ya kanisa hilo tungejenga makanisa mengine 10 ya kawaida. Nikasema bana, mimi baba, kwa kweli mimi sitaki matatizo. Wewe bana, kama tatizo wewe baki nayo mwenyewe. Mimi bana, hapana. Huwezi kumjengea Mungu kitu ambacho si bora. Sasa baba, hapana, usinionee huruma. Mimi mwenyewe nimetuma nifanye kazi hii na nitaifanya. Na nikaendelea kuahidi baba kwamba kanisa hili likiisha tutajenga jingine, sijui wapi, tumwache Mungu atatuongoza wapi tukajenge kanisa jingine. Kwa hiyo ndugu zangu, mimi nataka niwaambie ukweli. Mimi sasa hivi nakuwa na hamu ya kutoa sadaka, yaani na hamu, yaani nakuwa najisikia sikia tu kila muda kwamba siwaambii watu wapate shida, hapana, lakini nakuwa na hamu ya kutoa sadaka mimi kila muda. Na ndio nikamwambia baba, tumepata tena eneo pale Mwanza ambako baba pale watu watatamani kuwa yatima. Tutajenga pale kituo kingine Mwanza na tutajenga kituo kingine huku Kahama, pale ambapo watu watatamani kuwa yatima baba. Kwa hiyo ndugu zangu, ukimwamini Mungu na kumtumikia unakuwa hufanyi wewe. Kwa sababu kuna kipindi nakuuliza mimi hela napata wapi? Na ndio maana sasa baba, kwa muunganiko huu, unajua mimi baba, hata familia yangu yenyewe hainielewi. Mke wangu mimi ananielewa. Ile familia yangu kule sasa kwetu hawanielewi kabisa. Yaani ukizungumza mafanikio yangu hawakuelewi. Wanasema haiwezekani mtu wa kawaida tu ambaye tunamjua kaishi maisha magumu ya kiyatima, ambaye alikuwa anauza karanga kwenye kumbi za nani, kumbi za video zile. Bahati mbaya wanafunga yule kumbi mule na mimi nimo mule mule ndani na lala mpaka asubuhi, kwa sababu aliyefunga si yuko nje, na lala mpaka asubuhi. Leo huyu ndio mtu tunayemzungumza. Kwa hiyo manake huyu bwana ni Freemason. Basi na mimi nasema hivi vizuri, kwa sababu ishara za Mungu, unajua Freemason naye anapitia kwa Mungu mule mule, kwamba yale ya Mungu na ya Freemason. Tena Freemason anazidi kutoka Freemason baba ni rahisi kupata vitu, Freemason ni rahisi wanavyosema, lakini kwa Mungu inatakiwa ni imani.
Na kanisa baba hili nashukuru ni kanisa lenye imani. Mimi niwape tu story fupi kabla sijamaliza. Kuna kipindi nyuma nyuma bado nilikuwa sina imani sana. Imani yangu ilikuwa ndogo ndogo, yani ya kubabaisha babaisha. Tulikuwa tuna mtumishi wa pale nyumbani, binti mmoja kutoka kule Bukoba anaitwa Kaisiki. Akapata majini. Sasa yale majini yakaanza kumsumbua pale nyumbani. Piga kelele, vunja vyombo, vunja TV. Sasa wakasema tukamwamshe baba. Sababu baba unajua ndio mara nyingi mwenye maamuzi. Sasa wakaniita mimi sasa. Mimi hapo naogopa jini. Fika sasa baba bana, mtoto huyu amemfunga kamba. Mtoto huyu hatujui tumfanyeje. Sasa labda tumekusubiri wewe uje useme neno. Mimi nikasema mimi kweli naweza nikazungumza neno huyu jini akanisikia huyu. Nikasema sawa. Lakini sasa si watumishi wa Mungu wapo mchana saa 8 baba. Watumishi wa Mungu wapo. Ndio maana nasema baba, kanisa hili lina nguvu. Mimi nimekaa hapa nimejifunza kitu. Nimejifunza kitu. Kanisa zima baba linaomba na majini yanasikia yanatoka kanisa zima. Nakupa story sasa baba. Tukamfunga yule binti, tukampeleka mpaka kwa Askofu Magige pale. Tukakuta waimba kwaya wanaimba. Sasa walipotuona kwa namna tulivyokuwa sababu tumembeba yule mtoto, wakasema pengine anaumwa au ana nini. Kufika pale kumbe mtoto yule ana majini. Tukamlaza pale, wakaacha kuimba kwaya wale mabinti na kina mama na kina baba. Wakaja pale kumzuka yule mtoto. Wakasema ana shida gani? Sisi tukaelezea, bana huyu ana majini na haya majini, na mimi hapo ndio kiongozi sasa kuzungumza, ndio baba. Haya majini yanaonekana ni mazoefu na yamekomaa. Sasa sijui tunafanyaje. Sasa nikasema niwaeleze ili wajue namna gani, kwa sababu ukisema majini laini laini, nikasema haya majini ni mazoefu kwa sababu yametusumbua muda mrefu. Basi wakaanza kuomba. Baba, waliomba kuanzia saa 8 mpaka saa 11 jioni. Kilichokuwa kinatokea, yule jini, yule mtoto anacheka, anatikisa kichwa. Sasa mimi nikasema hii maana ya kucheka maana yake huyu jini anawadharau hao wanaoomba. Hao wanaomba hawana nguvu hao. Sasa mimi baba sina imani na mimi nasikiliza kwa sababu sasa inabidi wasikilize wale ambao wanaojua. Lakini pamoja mimi mwenyewe nilikuwa imani yangu sijui kinachoendelea. Nikasema hapa kuna shida. Kwa nini jini acheke wakati watu wanaomba? Mimi hapa nasikia majini baba yanalia, si ndio? Hapa majini yanalia lakini kule jini alikuwa anacheka. Aha. Sawa. Basi baba, waliomba mpaka saa 11 jioni. Mimi mpaka nikasikia njaa, nikaona labda tumrudishe tu nyumbani huyu mtoto. Nasema juu ya imani, juu ya imani. Kuna kijana, lile kanisa lilikuwa halijaisha, ni kama lile la kule kwetu. Kuna kijana alikuwa baba ni mdogo sana, sidhani sijui ni labda miaka 12 au 13. Alikuwa anamwagilizia lile kanisa pale. Amekunja suruali, ameshika hii ya kumwagia hii, anamwagia, nafikiri walikuwa wamejenga sasa anamwagia ili likomae. Yule kijana akashuka pale chini. Baada ya kuona muda mrefu hao watu wanahangaika nini? Ni mdogo sana. Akashuka mpaka pale chini. Aliposhuka pale chini, yule kijana akawasogeza watu, walikuwa watu wengi kama sisi hapa tulivyo. Akawasogeza watu. Yule kijana akasogea. Aliposogea kwa yule jini, yule jini alipiga kelele, akasema naomba uniache nitoke mwenyewe. Yule kijana hakuzungumza neno. Basi akamwambia nenda alafu usirudi tena. Baba akasema nenda usirudi tena. Sasa mimi nikawa naendelea kujifunza. Unajua baba, Mungu anapokupitisha sehemu kuna vitu vingi unajifunza kabla hujafikia lengo lake. Na mimi naamini kuna siku utakuwa mtumishi. Na naombeni muendelee kuniombea. Sasa nakuwa najifunza. Baadaye nikasema hamna, mimi siwezi kuishia hapa. Nikamtafuta Magige askofu. Nikamwambia Askofu Magige, nimekuja pale kwako lakini naona kama kuna jambo limenichanganya. Akasema nini? Maana nikamwelezea, sikuogopa, pengine wanakwaya baba anaweza wakadharaulika na askofu wao. Nikasema kwa sababu sinaelezea jambo jema. Nikamwelezea, akanambia mtoto yule unayemuona pale ambaye alikuja unasema kwamba jini akatoka mwenyewe, na akamwambia nenda zako usirudi tena. Akasema amemlea kanisani pale akiwa na umri wa miaka 3 na amekulia mule kanisani na amemfundisha imani yule kijana, na yule kijana ndio kazi yake ni kusafisha kanisa na anaishi pale pale kama mtumishi wa kuhudumia kanisa na kufanya usafi. Sasa ndugu zangu, mimi naongea kuhusu imani. Nimeona kanisa hili lina imani, na kwa imani hii ninafikiri tutakwenda mbali.
Amen.
Kanisa hili lina imani. Maanake mimi nikisema kanisa lina imani, nina mifano mingi, kwa sababu mimi natembea makanisa mengi. Nina mifano mingi. Huo nimeweka mfano ni mmoja, lakini kanisa hili lina imani. Na ndio maana nimesema kuna siku nilikuwa namwambia mtumishi Peter, nikamwambia imani yako ni kubwa. Kwanza msii Mungu asifungue mlango huo. Asa leo baba, kanisa hili kwanza kila siku nikija naona mabadiliko makubwa. Mama unaweza kuwa ni shahidi. Kila nikija mnaona hii kanisa lina mabadiliko makubwa sana. Siku ya kwanza nakuja watu hawakuwa hawa. Na nataka niwaambie huu ndio sehemu sahihi. Ukitaka kubadilisha maisha yako ni humu. Hata mimi maisha yangu yamebadilikia humu. Na ndio maana hata ukienda kwenye vituo vya watoto yatima, Mungu anabadilisha mambo taratibu. Ujue Mungu huwa hajidhihirishi kwenye vitu vizuri hata siku moja. Yaani imani yenu mliomo humu na imani ya watakao kuja tukiwa kwenye kanisa jipya itakuwa tofauti sana. Umeona? Nasema Mungu huwa hajidhihirishi kwenye vitu vizuri hata siku moja. Ndio maana baba, ukiingia kwenye kituo cha watoto yatima, ni watu wana changamoto mule ndani. Watu nakuta mwingine anatoka tu denda mdomoni, mwingine anajisaidia tu, ndio asilimia kubwa ya watoto wa mule ndani. Sasa lakini sasa hata Mungu anasema yeye ndio anaonekana mule. Sasa unaweza ukaona kwamba Mungu anajidhihirisha kwenye vitu ambavyo si vizuri. Pengine mnaweza mkasema hili kanisa labda ni baya kwa mawazo mnapofikiria, lakini humu ndio Mungu yupo. Mnaweza mkaona makanisa ya magorofa, lakini kule Mungu hayupo. Na ndio maana mimi nimekuwa nikisali na kuomba sana. Sadaka zangu ambazo huwa nazitoa kila siku huwa ni kumwombea Peter na watumishi wenzie kwamba waendelee kuwa na imani hii hii. Kama hamtapoteza muda kuombea hawa watumishi, na wao ni watu, kama hamtapoteza muda kuombea watumishi, kwa kweli mtakuwa mmemkosea sana Mungu. Ni kuombea sana hawa. Imani ya watu hawa iliyomo ndani ni imani kubwa sana. Mimi sijapata kuona. Sijapata kuona. Mimi kuna siku nimeona maajabu mpaka nikasema hivi, sasa huyu Mungu ni namna gani? Mimi nina shida moja kubwa sana. Nadaiwa bandarini kule mizigo, wanataka kupiga minada mizigo yangu. Nikasema hapana, nikaenda kule Capri Point kule Mwanza, ambao wanapajua Mwanza Capri Point ni ziwani. Nikaenda Capri Point kule nikakaa. Lakini nikasema mbona mimi ni mjinga? Hivi Mungu si yupo? Ndio. Alafu nikajipima imani yangu na tatizo nililonalo. Nikaona kama imani yangu inapwaya. Nikasema nianzie hapa hapa sasa. Nikampigia Peter, mchungaji Peter mchana. Nikamwambia mchungaji, mimi nina tatizo kubwa. Na nilipofikia sasa hivi ni saa 8 tunakwenda saa 9, benki zinakwenda kufungwa. Sijui nafanya nini. Akanambia, sasa mtumishi pia naye akataka kutaka kujua tatizo ni nini. Akasema tuombe. Sasa mtumishi unaombea nini? Si kuna cha kuombea, unaombea nini? Akasema tuombe. Sasa sijajua naye kama Mungu, roho wa Mungu alimuonesha. Mtumishi akaanza kuomba. Kaomba kama dakika 15. Kabla simu ile haijakatika ikaingia simu nyingine ya rafiki yangu. Akaniuliza uko wapi? Mtumishi akaniambia pokea hiyo simu. Nikapokea. Ndio maana baba unasikia kuna watu wakisema Freemason usiwakatalie, wakubalie tu kama sisi Freemason au kanisa hili la Freemason tukubali tu. Ile simu ilivyoita mtumishi akaniambia pokea simu hiyo, nikaipokea. Rafiki yangu akaniuliza uko wapi? Nikamwambia na mimi nipo huku milimani Capri Point. Unafanya nini? Bwana nimekaa hapa nina shida na hela, shilingi ngapi? Nikamwambia shida kama milioni 50. Akaniambia ndio ninayo kwenye gari hapa, nilikuwa naipeleka sehemu, naomba nikuletee. Yule bwana akaniletea ile milioni 50 kule kule mlimani. Basi na mimi nikampigia tu mtumishi Peter, kwa sababu ilikuwa ni hiyo hiyo kamili, na tungejua tungeomba access ningekupa hata kidogo baba. Lakini tuliomba hiyo hiyo kwa sababu nilichokuwa nakihitaji ni hicho hicho, na yule mtu akaniletea hicho hicho. Kwa hiyo nikampigia tu mtumishi nikamwambia baba nakushukuru. Akasema haya, tukaendelea na maisha mengine. Kwa hiyo ndugu zangu, humu Mungu yumo, hapa Mungu yupo. Na wote tuliomo humu ndani hakuna mtu kakosea kuja humu ndani. Na baba, kwa Mungu huwa wako wachache. Yaani hivi wachache ndio Mungu yupo. Kule kwenye watu unasikia kuna mtumishi watu 75,000 uwanja wa Taifa.
Tunauza na mchanga baba. Humu ndio Mungu yupo. Mi baba, kwa namna ya pekee pia nataka nilisii kanisa, niliombe kanisa. Muendelee kuniombea sana. Kazi yangu ni ngumu. Mungu amenipa majukumu magumu sana. Majukumu nilionayo ni magumu sana kwa kibinadamu, lakini kwa Mungu ni mepesi. Mimi baba nilipata